Ngoma yenye nilikuwa niingie naye sikuingia naye.
Yeah.
Niambia DJ ya pause, nikaanza jumping in a the party, in a the party, zungusha ka miniskirt, yule kadem aliyevaa nguo miniskirt, mimi sijali nimevalia party party. Yani
Yule sasa. Yeah.
juu pale nilikuwa na yobo.
Yeah.
Na kwa sababu nilikuwa hiki kivuta pumzi, nilikuwa nimevaa vuta pumzi sikuwa pale.
Yeah. Yeah. Yeah.
So sikuvaa viatu kwa sababu ilikuwa ya white.
Yeah.
So nikaona nitakanyango pale nini kabla ya.
Unaweza ukaharibu kabla.
So nikavaa yobo yobo.
Yeah.
So aliangalia ile, so huyu dem akashinda, unaona?
So ile line ilikuwa kwa yule, ilikuwa directed kwa ile msichana ambaye
So nilipoimba hivyo ule dem kashtuka akasema
alikuwa kwenye crowd, uliangalia direction yake, ukalocalize, akafeel aje?
So juu unasikia nisemaje? Jumping in a the party, in a the party, zungusha ka miniskirt, nilimpoint. Unaona? Yule kadem aliyevaa nguo miniskirt, mimi sijali nimevalia party party. So alirefresh. Kumbuka.
Alikuja akaomba msamaha pengine baada ya show na nini.
So aya, wasema piga nduru, piga nduru, wasema, huyu si. So kabla hata nianze kuimba, watu wanasema, huyu msee tulikuwa na yeye.
Yeah. Tulikuwa na yeye hapa chini.
Tulikuwa na yeye hapa.
Yeah.
Tulikuwa na yeye hapo. So hapo ndio hata Meja Okonko akaniambia tukimaliza show anataka kuniona. Juu hata alikuwa wewe, tupige story nini nini.
Piga mastori mbili tatu. Yeah. Yeah.
But alienda akaingia chini ya maji.
Yeah. Maybe alikuwa ashapiga vitu vyake, unajua hata akumbuki yako wapi. Tena kwenye Instagram account yako uliweka picha pale ya ndugu yako fulani ukasema real friend like you bro are better than pocket coin. Niambie huu ni nani kwako?
Oh, sasa wewe ndio Rube aka The Truth.
Yeah. Yeah. The truth, eh. Kwa nini kuna na hiyo aka the truth, eh?
Okay, alipoenda US alienda akachange.
Yeah. Yeah.
By the way, that guy tuna historia na yeye, tuna history kidogo na yeye.
Yeah. Tell me about that kidogo, you know what I'm saying?
Kuna siku tulikuwa tumesota sote, alafu alikuwa anakuja huku, alikuwa anafanya catering hapa Midland.
Yeah. Yeah. Mhm.
Na hakuwa na transport.
Mhm.
Wapata sasa ikafika pahali mimi niko na 30 shillings, niko na 30 bob na sina ene, alafu na yeye anataka transport.
Yeah. Yeah. Kwenye mfuko kabisa bana. Yeah. Yeah.
Kaambia cha muhimu acha nikupe.
Nikupe hii ambayo niko nayo.
Wewe uruke hivyo then tutaonana.
Afu ubaki hivyo hivyo.
So mimi nilibaki hivyo.
Noma kweli.
Miaka imeenda, miaka imepita, so alikuja kunikumbusha kitu 2020.
Yeah, zile ma memory na nini.
Ma memory nini nini, alafu amekuwa msupportive sana sana sana.
Yeah. Big time mpaka wa leo.
Yeye ndiye alinunulia mashine ya welding by the way.
Oh yeah, I like that.
Walichangania wakiwa na Scarface B John.
Yeah. Yeah.
Walichanga wakanunua mashine ya welding.
Yeah. Yeah. It's a big thing, man.
So ni mtu ni mtu hata ukiangalia kwa watu ambaye tumeweka picha, nimeweka picha yao, kuna yeye na Bijon, kuna Bijon wakiwa na kitu DJ Gilo.
Yeah. Yeah.
Kuna picha kama hiyo hapo hivyo.
Mahali kwenye Instagram na nini.
Kwa Instagram hapo.
I like that. Kenye nimepick from my story so far so good ni wewe uko very, yani you keep your circle close lakini pia una maintain ile friendship ambayo iko pale. Na you people come through for each other through and through mpaka wa leo. You know what I'm saying?
Mimi nakwambia kama ni best yako atakuhelp leo na hata angalia alikuhelp leo, atakuhelp kesho na kesho kutwa.
Yeah. Ataendelea, you know what I'm saying?
By the way, rafiki yako hata akikopesha do na ukose kumrudishia, alafu tena ukam tena unataka kumkopesha, atakukopesha kwa sababu yani hakuweki condition.
Yeah. Ana no man hayo. Haina issue. Yeah. Yeah. So ni friendship ambayo iko very strong.
By the way, my friends wanajua mimi huwa na come through mara mingi sana, na si lazima unifanyie kitu ndio nikupige surprise.
Yeah. Yani
My friends wangu wanajua.
Juliani aliisema to love ndo to love back. Cheki tunapenda tu sababu ndio kitu ya maana.
Mimi nakwambia ndio hivyo.
Yeah.
Inakuja tu natural yani.
True story. Tena kwenye Instagram account yako uliweka picha ukasema love and respect make me grow big. Ilikuwa 2019 actually, May 26, love and respect make me grow big. Hebu niambie kabisa bana, wewe unapendwaga vipi? Ni nini mtu akikufanyia unahisi kwamba enyewe hii ni sign ya love? Sababu tena mtaani wadada waga wanasema what is your love language whatever hizo. Sasa wewe ukifanyiwa nini unahisi kwamba unapendwa?
Kuni host hapa. Hiyo ni kitu kubwa sana kwangu.
Yeah, you show love sana.
Hiyo ni love moja kubwa sana yani.
Yeah, big time.
Hiyo ni yani siwezi elezea.
Yeah.
Yani kunifanyia tu kitu kidogo ambaye ina worth kwangu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ndio hivyo.
It's a very big thing.
Period. Si lazima unipe do.
Yeah.
Ah, do weka naye nitatafuta yangu bana.
Lazima, yani hiyo ndo sign ambayo iko pale.
Eh? Eh.
I like that. Kwenye Instagram bado 2021 ile ilikuwa June 24 fulani, hii picha ukaweka pale, caption yako ikawa Mr. Girl Sugar. Hapo kabisa bana, umezungukwa na warembo bana, mapisikali kama 20 na kitu hivyo wamekuzunguka.
Na by the way pesha kwa hapo.
Yeah.
Pesha kwa hapo.
Don't say. Yaani watoto wazuri wamekuzunguka bana. Hebu kwa sisi ambao sio wasanii. Hatukai kwenye set na wasupa na nini. Yaani wanajeshi ndo mara moja moja ndo hata tunawasalimia. Hapo ndo closer tunaweza kuwa na wasichana. You know what I'm saying? Inakuwaje ukiwa kwenye set alafu umezungukwa na warembo nini nini? Yaani kama pressure haipandi bro.
First si ati pressure ipande, si ati pressure ipande au nini au nini.
Pressure haipanda. Yeah.
Kitu nataka kumaanisha au ni familia yani girl, au girls unaona hao ama demu unaona hao ni kama familia kwangu.
Yeah. It's like family.
Ni kama familia kwa sababu without them there is no garden.
Yeah. There's no Mr. Girl Sugar.
Without them mimi si huko. So wanashikilia nini kubwa sana kwangu.
Yeah. Ile angle ya video ikae poa, kila kitu iende vizuri kabisa bana venye inafaa.
Kabisa. Na cha kustua, hao watu unaona hapo ni mabeshte wangu wote.
Yeah. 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 Wote.
Hakuna mtu ati si beshte yangu, wote ni mabeshte wangu.
Yeah. Yeah.
Ati sijui nimetoa mtu huko mbali, zi.
Yeah.
Ninachukuanga,
All of them are people ambao unaweza ukaongea na wao, piga mastori,
ninaongea nao, yani nikiwahitaji nitawapigia anytime.
wana come through.
Yani hata sasa hivi nikiwataka ati nipigie au niambie randomly tupigie mmoja hapo.